Well, miongoni mwa stori ambazo zimemake headline sana kuanzia siku ya jana na mpaka leo pia nimejaribu kupitia katika social media kadha wa kadha, nazo zinazidi kumzungumzia huyu mrembo Miss Riz Eddy mwenye mchanganyiko wa Rwanda pamoja na Tanzania mara tu baada ya kuonekana location zake pamoja na Simba Diamond Platnumz kufanana, huku maswali mengi sana kwa mashabiki ni kwamba imekuwaje wamekuwa wote hoteli moja, imekuwaje location imefanana? Je, ni kazi au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea? Lakini zaidi huyu mrembo bana ni rafiki wa Wema Sepetu, japo haijajulikana kama ni deeply friend, yani pika na kupakua, ama ni watu ambao wanashare vitu vingi sana, kwa maana kwamba ni unajua kuna ule urafiki kabisa, lakini kuna ule urafiki wa kawaida tu mmekutana kwa ajili ya kazi, kwa sababu hata kwenye picha za pamoja ambazo wamepiga Wema Sepetu pamoja na huyo mrembo pia ilikuwa ni photoshoot kwa ajili ya nguo, biashara, labda tu walikuwa wanafanya hiyo kazi project ambayo aliandaa, kwa sababu huyu mrembo pia ni designer fulani vya mavazi. Kwa hiyo ndo hivyo, hata kwenye caption Wema anamuwekaga na huwa anamzungumzia kwa uzuri tu kwamba ni rafiki mzuri. Sasa kama ni rafiki wa Wema, imekuwaje awe karibu na Diamond Platnumz ili hali hapa kati pia story nyingi sana zilikuwa zinaeleza kwamba huenda Diamond Platnumz na Wema Sepetu sasa hivi sio washikaji tena, kuna bonde ambayo wanayo tena sasa hivi, kama sio mahusiano basi inaelekea kwenda huko. Kwa mambo ni mengi sana, lakini kitu ambacho nimekuja nacho sasa hivi ni Wema Sepetu design fulani hivi kama amekasirika na kumunfollow yule mrembo ama rafiki yake kupitia Instagram page yake. Of course siku ya jana nilijaribu kutazama kwenye Instagram page ya huyu Miss Riz Eddy, kwenye upande wa following pale hakuonekana amemfollow mtu hata mmoja, lakini kwenye upande wa followers alikuwa na wafuasi 96,000, lakini ukitazama sasa hivi tayari wameshafika 100,000 na pointi zake. Kwa unaona kabisa mara tu baada ya huyo binti kuhisiwa ama pale ku dots zile kuunganika kati ya Diamond na yeye, basi tayari ameshaanza kupata wafuasi wengi, kila mmoja anajaribu kumtazama, kwa sababu pia nilikudokeza hata kwa habari ya kwamba kuna watu pia walienda kwenye posti zake za mwisho za huyo binti na kuanza kucomment, mara kumuita wifi, mara shemeji, huku wengine wakimwambia jamani, imekuwaje umemsaliti Wema Sepetu. Kwa hiyo hata kile kitendo yeye kilimkasirisha na kuamua kumute comment. Hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kucomment tena pale, ila tu akaunti yake hakuiweka private. Bila shaka naye pia alikuwa anahitaji huo upepo kwa ajili pia ya kupata kuongeza followers, kwa sababu kama ilikuwa 96,000 sasa hivi ni 100,000. Just imagine ni followers wangapi hapo wameongezeka. Kwa bado anaendelea kufuatiliwa, kwa maana ya kwamba watu wanatamani kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Huku Wema Sepetu ukijaribu kutazama kwenye Instagram page yake pale, miongoni mwa watu wamewafollow, huyu hapa amemunfollow, wakati kipindi cha nyuma inasemekana kwamba Wema Sepetu alikuwa amemfollow, ila yule kule tu hakuwa amemfollow, baki ila huyu Wema Sepetu alikuwa amemfollow huyo binti. Sasa je, shida ni ipi? Ni kitu gani kimesababisha mpaka Wema Sepetu aweze kumunfollow huyu rafiki yake wa karibu kabisa? Ni kwa sababu ya haya yaliyotokea ama ni vipi? Na ukijaribu kufikiria kwa makini, mtu aweze akafanya haya maamuzi magumu kiasi hiki cha kumunfollow mtu. Unamunfollow mtu endapo haumuelewi au labda amekukwaza, hautaki tena uwe rafiki yake. Na kwa nini hiwe hivyo? Kuna sababu ambazo zinapelekea mtu aweze kukukataa ama kuukatisha urafiki wenu. Sababu zinakuwaga nyingi. Sasa na hili pia watu wengi sana wamepata kuwaza labda huenda Wema Sepetu amekuwazika na namna ambavyo huyu binti amekuwa karibu na Diamond Platnumz, labda pengine hata yeye yupo karibu na Diamond, ama kweli kabisa wamerudiana na Diamond, japokuwa kuna ile hali ya sintofahamu mara tu baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba amemisi huba la Wema Sepetu, huku Wema Sepetu naye akaja akasema kwa habari ya kwamba amemisi vile vichapo vibao walivyokuwa anatandikwa na Simba. Watu wakawa wanasema imekuwaje sasa kila mmoja amemisi mwenzie, msije mkapasha viporo nyie. Lakini kuna story hapa kati zilikuwa zinaelezeka kwamba hawa watu wamerudiana ama wako karibu sana, kwa hiyo huenda kuna lolote lile linaweza likatokea. Ikasemekana pia ile safari ya Diamond alivyokuwa Marekani hata na Wema Sepetu alienda. Mara sijui Diamond amemnunulia gari Wema Sepetu ambalo ataenda kulitambulisha siku ya birthday yake. Ataliweka wazi siku ya birthday yake ambayo ni tarehe 28. Wema Sepetu birthday yake ni siku ya kesho. Hata hivyo ukijaribu kufuatilia Instagram page yake tayari ameshaanza maandalizi, ma photoshoot na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mengi sana alikuwa anaelezwa, huku wengi walikuwa wakiamini kwamba huenda kabisa kuna ule uhusiano labda ambao upo kati ya Diamond pamoja na Wema Sepetu baada tu ya kusema kila mmoja amemisi mwenzake. Kwa hiyo mara tu baada ya kutokea hili, ndio maana watu wengi sana wamefikiria labda huyu amemsaliti Wema Sepetu, labda na Wema Sepetu.
Amekasirika kwa sababu kama mimi ni rafiki yake na najua nipo na karibu na Diamond, kwa nini yeye aende na Diamond kule na location nisome vile? Labda Wema Sepetu hakuwa na taarifa, au labda hakupenda pia kuwa na yani tuseme hakutaka kuingia kwenye hii drama. Labda mara tu baada ya kuona watu wanamtagi sana Wema Sepetu rafiki yako kafanya nini, akaamua kumunfollow, hata kama mjue kabisa kwamba hakuwa rafiki yangu kivile. Yani ni kwamba tu ilikuwa ni kwa ajili ya kazi, au labda inaweza ikawa ni chawa huyu, ama ni yule nani, sijui ndo nani tumuiteje sijui, kwamba huenda hata huko Zanzibar aliyopo, I mean huko Zanzibar ambapo yupo sasa hivi Diamond Platnumz, kama location yake inavyosoma na huyo mrembo, huenda hata Wema Sepetu pia yupo, ila tu ameenda na huyu binti in case kwamba watu wasihisi kwamba Diamond yuko na Wema Sepetu. Na ndio maana huyu labda amepewa tu kazi, amepewa kama chambo fulani hivi kwamba wewe uwe unapost ili watu wajue kwamba Diamond yupo na huyu, kumbe yuko na Wema Sepetu. Kwa mengi sana anaweza akatokea, mengi sana anaweza yakaelezwa kwa sababu wengi sana wanayahisi hayo. Na hata pia mara tu baada ya kutokea hili, wengine walisema Diamond Platnumz jamani asionekane na msichana yoyote, asionekane anafanya kazi na msichana, watu mnahisi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, kwani hawezi akafanya kazi yoyote na mrembo yoyote? Mbona mnapenda kuhisi hivyo? Mtu aliyekomenti hivi ni mtu ambaye anafanya kazi na Diamond Platnumz pale WCB. Kwa kila mmoja amekuwa na fikiri lake. Kuna wengine walikuwa wanasema ni mtu wa Sallam SK, kuna wengine walikuwa wanasema hili mara hili, lakini Wema Sepetu amekuja amemunfollow. Sababu ya kumunfollow ni nini? Hili jambo bana linawapa watu wengi sana wasiwasi na kuhisi huenda Wema Sepetu amemind, labda amekasirika. Na kwa nini akasirike? Labda kwa sababu yupo na Diamond Platnumz, kwa hiyo hakupendezwa na kuona namna ambavyo Diamond ameenda na huyu huko, au vipi? Kwa sababu location ilikuwa inasoma pamoja. Ukiachana na location pia hata chumba ambacho alikuwa Diamond na hata chumba ambacho alikuwa huyu, ambapo alikuwa huyu mrembo vinafanana. Jaribu kuangalia namna alivyochukua ile clip kuanzia ndani mpaka nje, na hata Diamond amechukua vile vile. Kuna muda ilikuwa ni kwenye boat, naye mrembo aliposti vile vile, Diamond akaposti vile vile. Kwa hiyo sijajua, japokuwa naye ni video vixen ila hakuonekana kwenye video. Mimi sijai kumuona. Labda hii ndio ya kwanza. Na Diamond unafahamu ni mtu ambaye anahusishwa, kila mrembo anahusishwa na date naye, kwa sababu tangu achane na Tanasha watu wengi sana wamekuwa na shauku ya kutaka kufahamu Diamond yuko na nani. Na ndio maana kila mrembo atakayekuwa karibu naye watu wanahisi labda huenda inaweza ikawa hivyo, kwa sababu ilianza kwa yule wengi sana, ilianza kwa wengi sana walizushiwa haya mambo, kama yule kule Madagascar, I mean, lakini pia kuna wa hivi karibuni ambaye ni alikuwa na birthday yake, binti fulani hivi mdogo mdogo, yeye akamuishi birthday, watu wakasema Diamond jamani umeshaanza. Kuna yule wa South Africa, South Africa tena walikuwa wawili, kuna yule Andrea sijui na kuna nani mwingine yule. Kwa wengi, yani unaweza ukawahesabu kabisa ukafika 7, 6, wengi wengi tu walikuwa na ukaribu naye, watu wakahisi hivyo. Sasa leo hii huyu naye wanamuhisi hivyo. Je, wale ina maana haikuwa kweli ama ni vipi? Unajua ukijaribu kufikiria kwamba kuna yule ambaye kuna ule wimbo wa Loyo, alikuwa anacheza naye kweli kwenye ile Cadillac na hata kwenye hoteli pia alionekana pamoja. Sasa ile ilikuwa ni nini? Alikuwa ni video vixen ama ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea? Na kama ilikuwa ni mahusiano, wameachana mpaka leo hii kuja kuonekana na picha ya pamoja na huyu ama na wote wengine ambao walionekana nao nyuma. Kuna vitu vingi sana ambavyo vya kujiuliza, lakini nafahamu haya yote yanafanywa na mashabiki ili tu kutaka kujua, wana shauku, wana hamu ya kutaka kujua kwamba Dai yupo na nani kwenye mahusiano. Wema Sepetu amefanya maamuzi magumu ya kumunfollow rafiki yake, huku sababu tukiwa hatuijui. Wengi wanahisi tangu Diamond amtaje Wema Sepetu na Wema Sepetu amtaje Diamond, wengi wamehisi kwamba huenda watu wamerudiana, sema tu wamerudiana kwa staili ile ili kila mmoja tu ajue kwamba wamemisiana, yani hivyo, yani walirudi tu kwa staili ile, ila hawakutaka tena kuendeleza kwamba ili yani kwamba watu waamini kwamba ni kweli wamerudi. Walifanya vile then wakanyamaza, mengine wanafanya kimya kimya. Chochote kile kinaweza kikawezekana jamani. Wema Sepetu bado ni mrembo na unafahamu ni hawa watu ni watu ambao walipendana sana sana sana, mahusiano yao yametengeneza historia kubwa sana. Ndio maana mpaka leo kuna watu ambao wanatamani Diamond na Wema Sepetu waweze kurudiana, kwa sababu wanasema ni miongoni mwa kapo ambazo zilikubalika sana sana sana. Na Diamond kipindi kile alikuwa sio yule Diamond wa sasa hivi. Kwa Wema Sepetu alikubali kuishi naye katika hali yake ya maisha ya kipindi kile, ikiwa Wema Sepetu tayari alikuwa na jina toka kwa Miss Tanzania, alikuwa bado ana hela, alikuwa bado ana jina na mambo mengine kama hayo. Kwa mengi sana aliweza kuyafanya kwa Diamond, lakini shida iliyotokea hapo ni mengi sana. Alizungumza sababu za kuachana kwa wawili hawa, lakini Miaka imeenda, wanaweza labda wakabadilisha maamuzi na wakaendelea kuwa pamoja, me I don't know. Lakini sababu ya Wema Sepetu kumunfollow huyu binti, kama ni kweli alimfollow, ni nini? Hataki kuhusishwa tena, watu wajue kama ni rafiki yake ama amemkasirisha rafiki yake mara tu baada ya kwenda kule na Diamond, na huyo binti ameenda kule na Diamond kufanya nini? Hayo ndo maswali ambayo yanasumbua sana kwenye vichwa vya watu. Natumaini one day yeye Wema Sepetu anaweza akazungumza, au huyo binti anaweza akapatikana akazungumza, au hata mwenyewe Diamond Platnumz anaweza akazungumzia haya. Na Diamond jamani, ana mashtaka mengi ya kujibu, kwa sababu kujaribu kuhesabu wanawake ambao wamehisiwa kudate nao mara tu baada ya kuonekana nao kwenye picha za pamoja ama location moja ni wengi. Kwa hiyo watu wametunza tu ili siku Dai akiingia hewani basi watu waweze kumuuliza. Diamond siku ukijiroga tu kuingia live utaulizwa maswali mengi sana, ama kwenye media yote ukifanya tu ukizungumzia mambo yako, basi maswali kama haya pia jiandae kuyajibu. Anyway, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Wema Sepetu kufanya hivyo, kumunfollow Miss Riz Eddy kupitia Instagram page yake wakati alikuwa amemfollow, na ni marafiki ambao wamefanya photoshoot za kazi kwa habari ya fashion na kadhalika. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.